Naam, mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vya AC Company TV, chaguo la wengi, sisi tupo hapa ni kwa ajili ya kukuletea habari mbalimbali ambazo zinapatikana nyumbani kwetu. Wewe kama mtazamaji wetu ulishuhudia video zetu za jana ambapo timu nzima ya AC Company Limited ilikuwa maeneo ya Kiliba Ondese ambapo watu walikumbwa na janga la mafuriko. Baadhi ya watu wa Kiliba Ondese walipoteza makao yao, walipoteza vitu vyao na baadhi ya watu wengi sasa hivi wanakosa nafasi ya kulala, nikimaanisha kwamba bado wanahangaika. Kabla hatujachelewa leo hii tena, kama jinsi unavyoniona niko maeneo ya Kiromoni. Kiromoni ni kata ambayo inapatikana pa Uvira, nao walikumbwa tena na janga la mafuriko na maji unayashuhudia. Nikujuze tu kwamba AC Company Limited ina kitengo cha watoto yatima, wamama wajane na wale wasiojiweza, na baadhi ya hizo familia, wengi wao wanaishi mtaa huu wa Kiromoni. Ndio maana AC Company TV iliamua kuja leo ili kuwajulia hali na kujua mazingira yao yako vipi. Mtazamaji wangu, kama jinsi unavyoshuhudia, kweli hali ya Kiromoni haijaridhisha. Maji ni mengi, majumba mengi yalikumbwa na maji na wakaaji wengi wamehama makao yao. Basi tutapata nafasi ya kuongea na baadhi ya wakaaji wa mtaa huu wa Kiromoni ili tupate kujua mazingira yako vipi, maisha yao yako vipi. AC Company TV, chaguo la wengi, endelea kutufuatilia ili kushuhudia leo tutaishia wapi. Karibu. Kama nilivyokuambia mtazamaji wangu, AC Company Limited ina kitengo kwa ajili ya kulea watoto mayatima, wamama wajane na wale wasiojiweza. Na jumba hili ambalo unaliona ni jumba la mama ambaye ni mjane na pia ana watoto yatima ambao anawalea, ambao wapo kwenye kile kitengo ambacho AC Company Limited inahudumia. Sasa basi, acha nipate nafasi ya kuingia ndani ili nimuone mama na huenda atapata nafasi ya kuongea kufuatana na mazingira halisi ambayo yaliyopo. Nifuate.
Karibu.
Asante, habari yenu?
Nzuri za maji.
Poleni tena. Mtazamaji, tayari nipo ndani ya ua, unamuona mama kama jinsi unavyomshuhudia yuko anajaribu kupunguza baadhi ya maji ambayo yaliingia ndani kwake. Acha tuzidi kusogea ili tupate kuhojiana naye. Habari yenu?
Habari yetu ni nzuri, labda maji tu.
Mama huyu kama jinsi unavyomuona ni mama ambaye yuko katika kile kitengo ambacho AC Company inahudumia na kujali. Ni mama mjane, pia analea watoto yatima. Tutapata nafasi ya kuongea naye na nikukumbushe tu kwamba hapa alipo sio nyumbani kwake. Nyumbani kwake ni sehemu tofauti na hapa, lakini sababu ya yeye kujikuta yuko hapa ni kwa sababu sehemu yake ambayo ni nyumbani kwake halisi palikumbwa na maji, na yeye pia aliamua kuja kukimbilia hapa. Vile vile nako maji yamemlenga kama jinsi unavyoona. Alijaribu kuja kukimbilia hapa kwa jirani, vile vile mafuriko yamemkumba. Kwa hiyo mama, habari yako?
Nzuri.
Hebu kwanza pata nafasi ya kutuambia haya maji yalisababishwa na mvua au kuna ziwa ambalo limejaa maji ndo mpaka mkakumbwa na haya mafuriko?
Haya maji sio maji ya mvua. Haya maji ni maji ya mtoni, inaitiwa Kiliba. Sikleri ilimwanga maji ikajaza mtoni tuko nao unaitiwa Nyangara. Nyangara ikajaa ikavimba mpaka ikamwaga. Kwangu kwenye nilikuwa ilifika maji depuis juzi, nyumba ikaanguka. Kukakuwa mfadhili mwenye alinifadhili hichi kinyumba chake. Akanambia hawezi hangaika na watoto, afadhali uje ujihifadhi. Kwenye nikija kujihifadhi kwenyewe maji alinikuta. Kazi niko nayo ni ya kikoropo saa yote, na koropa na mwaga, natoa ndani maji akiingia na mwaga nje. Niangalie kama ndajihifadhi na watoto. Juu sina pangine kwenye nitakimbilia haya maji.
Mtazamaji, unamsikia mama huyu. Hapa ni sehemu ambapo alipewa kama hifadhi tu, ila kwa bahati mbaya nako kumekumbwa na maji. Sasa niambie, hapa nako ambapo unapoishi, ambapo ulipewa kama vile msaada umepewa, nako kumekumbwa na maji. Kwenye akili yako kipi ambacho unakifikiria kingine cha kufanya tofauti na hapa?
Sioni kingine cha kufanya, kazi ninayo ni tu kujihifadhi hapa, kuzoa maji akiingia ndani. Kama nitakimbilia barabarani, hakuna pangine kwenye nitakimbilia. Kama kutaweza patikana wengine muhifadhi, anaweza kanihifadhi nikatafuta kwenye nitaenda na watoto juu sina ingine msaada.
Nikichunguza haya mazingira kweli ni hatari, na hasa kwa mida ya usiku. Unajua mara nyingi maji yanapenda kuwa yanavimba na kuongezeka kwa mida ya usiku. Wewe huoni kwamba ni hatari sana hata kwa familia, huenda inaweza yakaongezeka yakazidi kuwa mengi na mengi. Unaona kama inaweza ikawaje kwa usalama wako?
Kwa usalama wangu kama ndaweza pata kwa nikiona yanajaa tena usiku, jua usiku wa leo sikulala, nilala nilikuwa nashota maji, watoto niwapandisha juu ya masake nilitia pale, nilifunga mizigo, nikawapandisha pale, wakushimama walishimama mpaka siku lituchea eko. Hivi usubuhi nilizoa, ndio naona nakauka humu ndani. Tabakia kwanza hapa hivi hivi. Nikipata yule mwenyewe ataniambia mustiri, njoo nikustiri, ninaenda ananistiri.
Mama huyu ameamua kusema kwamba hana sehemu nyingine yoyote ambayo anaweza kaenda, maana hapa alipo ni sehemu ambapo alipewa tu kama hifadhi, na bahati mbaya tena nako kumekumbwa na maji. Hebu tuambie, naona kama vile kuna mizigo imefungwa fungwa, hivyo ni vitu gani?
Masahani, machungu, vyote nilifunga funga, manguo vyote nilifunga masake juu nitanyanyua kila mzigo, maji yakiingia usiku. Kila mtoto tunatafuta kama tutaenda kushimama barabarani usiku, tunajihifadhi hapo hapo barabarani.
Na inasemekana kwamba kwenye ziwa hili la Nyangara kuna viboko vimo ndani, kuna vitu vya ajabu ajabu ambavyo vinaweza vikazuru maisha ya mwanadamu kwa muda wote. Je, ni kweli?
Ni kweli hapa tuna viboko, tuna mamba. Mungu yeye mwenyewe ndo anatufanyia maajabu yake. Hatuna pengine pa kukimbilia. Afadhali sasa hivyo viboko hivyo ndio tuko tunaogopa. Tunaogopa kabisa. Juu inaanza toka mpaka mle Mnyangara, binakia kujifanyia hifadhi yao hapa hapa mbele ya mlango.
Na vipi kwa watoto, waone kama kwa muda wote labda wanaweza wakakumbwa na kitu kibaya kama vile hicho kiboko kikuta mtoto, hata mtu mzima, waone kama kinaweza kumzuru?
Tukisikia kinatoka vile tunafunga milango, tunabakia mu manyumba. Ndio yenyewe tunaishi nayo hapa Mnyangara hapa.
Mtazamaji, kama jinsi nilivyokuambia, niko maeneo ya Kiromoni na katika kile kitengo ambacho AC Company Limited ipo kwa ajili ya watoto mayatima, wajane na wasiojiweza, huyu ni mmoja wao. Na kama jinsi unavyoona sasa hivi ni hatari sana, maana wanavyoishi wao na minyama na viumbe vya ajabu wanaishi sehemu moja. Imagine mtu anakoishi na kiboko, kama jinsi mnajua kiboko siku zote wake inaishi kwenye ziwa Tanganyika na sehemu mbalimbali ya maji, lakini leo hii watu wanakuwa wanaishi pamoja na kiboko sehemu moja. Nini unaweza ukasema wewe kama mtazamaji wetu, huoni kama mazingira ya watu wa Kiromoni wako tofauti? No, ulisema kwamba sababu ya maji hii kuja kuwa mengi ni kwa sababu ya Kiliba. Kiliba ilifanyaje? Hebu tueleweshe tena vizuri.
Kuna mtoni mmoja wa Kiliba ulivimba ukamwaga ndani ya Nyangara. Sasa ulimwaga Nyangara nayo ikavimba ikamwaga ndani ya manyumba.
Na hapa kama wakuu viongozi wa mtaa huu wa Kiromoni wameshashughulika kwa chochote?
Hawana cha kushughulika juu nao wako kati ya sisi wetu tunaenda na maji. Sie wote tuko mnjia moja.
Na ninasikia kwamba kuna, mimi nimeshuhudia kwamba kuna nyumba nyingi ambazo zimekumbwa na haya mafuriko. Na wale watu wako wapi sasa hivi?
Wote walikimbilia pako, walipata wengine muhifadhi alibastiri kinyumba kenye waliingia hemo. Munyumba moya mko watu 100. Wote wanaishi fasi moja. Tazama na magonjwa ya corona yapo, wanakataza watu kujiunga fasi moja, lakini hivi
Hata kipindupindu sasa hivi
bwana, hiyo inakuwa sasa ni jirani. Mungu yeye mwenyewe ndo ataamua juu naona wote wako mwacho kinyumba, watu 100 wako mwacho kinyumba wanaikaa.
serikali yetu tunaiambia nini?
Serikali haijasema kitu, ingali natutizama, tuyapata hata msaada hata umoja, tuyapata hata mtu wa serikali mwanaweza kia kuangalia tuyampata.
Wewe ulikuwa nami toka nilivyoanza na mpaka sasa hivi. Mama huyu anatoa malalamiko yake ya kusema kwamba mazingira hayapo sawa na serikali mpaka sasa hivi haijatoa msaada wowote. Wewe kama mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV unaweza kuwa na chochote cha kutoa kama vile msaada kwa ajili ya watu ambao walikumbwa na mafuriko, sio tu hapa Uvira, maeneo ya Kiromoni. Na ulishuhudia video zetu za jana jinsi gani AC Company Limited timu nzima ilikuwa Kiliba kwa ajili ya watu ambao walikumbwa na mafuriko Kiliba Ondesi. Acha niseme tu mama, kwa kumalizia, watazamaji wa AC Company TV wanakuona na kipi ambacho unaweza kuwaambia, kwa sababu ni mara nyingi walishawahi kukuona, kipi unacho cha kuwaambia?
Ule yote mwenyewe anaweza ona gisi tunahangaika na haya maji, anaweza kutusaidia kama anaweza kutustiri hata na mabashi. Kama anaweza tustiri, anasema watu wa Kiromoni mtoke hapa mje muikae huku. Sie tunalia tu msaada, na mwenyewe ataona wote ule akuwe na roho ya upendo na tustiri.
Shukrani.
Asante.
Kisha kuhojiana na mama mmoja ambaye ni mjane na pia analea watoto mayatima. Tupo hapa kwenye mjengo mwingine ili kushuhudia mazingira yako vipi. Nikujuze tu kwamba mjengo huu ndipo baadhi ya watu waliamua kuja kujihifadhi ambao majumba yao ilikumbwa na mafuriko ya maji hapa hapa Kiromoni. Acha tupate nafasi ya kuingia ndani ya nyumba hii ili tushuhudie mazingira ya watu hawa yako vipi. Endelea kuwa nasi ili leo hii tukujuze tu kwamba tuko Kiromoni na upate kushuhudia mazingira ya watu ambao walikumbwa na mafuriko hapa pa Kiromoni yako vipi. Basi nifate ili tuingie ndani ya jumba hili na tushuhudie mambo yako vipi ya wahanga wa mafuriko. Nifuate mtazamaji.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya benebene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela pate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Naam, kama jinsi unavyoona mtazamaji wangu, tayari niko ndani ya nyumba. Nilikuambia tu ya kwamba jumba hili kama jinsi unaliona ni kubwa na lina vyumba vingi, na hapa ndipo baadhi ya wakaaji wa Kiromoni walikuja kujipa kama vile hifadhi. Sasa basi, ni kama jinsi unavyoona, hawa ni binadamu kama binadamu wengine, wanahitaji haki za kibinadamu, ila mazingira ambayo yapo hayajaridhisha, maana watu wanalala pamoja na vitu, vitanda, kama jinsi unavyoona machandarua, kama jinsi unavyoona, yani kwa kifupi hali sio nzuri. Tuendelee kushuhudia hapa, bado tupo sebleni, tuingie chumbani, tutizame chumbani nako kuna nini. Je, mambo yako freshi? Watu wamezidi kufunga mizigo, utasema kwamba wanasubiria kwa muda wote watakimbia vita. Kweli mafuriko ni vita, ila sasa je, wewe kama mtazamaji unayaonaje haya mazingira? Hawa watu wanahitaji nini? Na malalamiko yao wanadai kwamba serikali haijaongea chochote kufatana na hali hii. Hebu chunguza mtazamaji wangu, binadamu kama binadamu kweli. Leo hii kuna maradhi mengi, kuna korona, kuna kipindupindu ambacho sasa hivi kinasumbua wakaaji hapa nyumbani Uvira, ila kwa mazingira haya, je, unaona kwamba watu hawa wana afya njema? Unaona kwamba usalama upo? Hebu wasiliana na AC Company TV ili kutoa maoni yako, ili kutoa mchango wako, ili watu hawa wapate kunufaika na kufarijika pia. Hii ni AC Company TV. Nikukumbushe tu kwamba tupo tena maeneo ya Kiromoni ambapo watu wa Kiromoni walikumbwa na mafuriko, na baadhi ya watu hawa ni wale watu ambao wako kile kitengo cha AC Company Limited, wakiwemo mayatima, wajane na pia wasiojiweza, na ndio maana leo hii tulikuja kuwaona na mazingira ndo kama haya. Kwa hiyo endelea. Nadhani tayari umeshashuhudia hali halisi ya mjengo huu na kwa nini watu wako hapa, sababu zake umeshazijua. Nilitaka tu nikuambie kitu kimoja, mtazamaji wa AC Company TV. Watoto hawa ambao nawaona hapa ni mayatima, na hao wazazi ambao nawaona wako pale ni wale wa mama ambao nilikwambia ni baadhi yao wamoja ni wajane na wengine pia wapo tu Wanaishi katika hali ambayo haijapendeza, yani hawajiwezi. Na ndio maana nilitaka kuongea kidogo nikikaa na hao watoto, kwa sababu kila ninapowatizama hata mimi mwenyewe pia moyo unaniuma, ila ndio hivyo. Unaweza ukawa na chochote ambacho kinaweza kufariji watoto hawa kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, na inaweza kapendeza sana. Wako hapa na baadhi ya mama, na nilikwambia tu kwamba wapo hapo kwa ajili ya kukimbia maji. Manyumbani kwao kote kumejaa maji kama jinsi ulivyoshuhudia kwenye kipindi hichi. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba sisi AC Company TV tuko hapa maeneo ya Kiromoni kwa ajili ya kutaka kujua hali halisi iko vipi. Umeshashuhudia mazingira ya mji, maji yamejaa. Umeshashuhudia kwenye jumba hili watu wanaishije, wanalala kwenye mazingira gani, na pia watoto hawa pia ni mayatima. Kama jinsi unavyoona, wapo wanahitaji kula. Walikuwa wanakula, chakula kimeisha na mpaka sasa hivi bado wanahitaji kuendelea kula, lakini kingine hamna. Kwa hiyo njaa kwao inawasumbua. Unaweza ukatoa maoni yoyote, unaweza ukatoa msaada wowote kwa ajili watoto wao wanufaike na wazazi wao pia. Acha basi niongee na umoja wao. Hai.
Sa.
Unaitwa nani?
Isufu.
Niangalie basi kwanza. Jina lako nani?
Isufu.
Una miaka mingapi?
Ha?
Uko na miaka ngapi?
Miaka ngapi? Nefu.
Uko na miaka nefu. Unasomaga?
Aa.
Kwa nini?
Bali nikatalaka.
Bali ukatalaga kwa masomo? Mwalimu ndo alikatalaga.
Eh.
Kwa nini?
Hmm?
Kwa nini walikataa kwa masomo?
Ngase ningaliki mdogo.
Eti wewe miaka 9 ungaliki mdogo ndo mwalimu alikwambia?
Eh.
Au walikosa hela ya kulipia wazazi?
Aa.
Au mwalimu aliona una akili shuleni?
Aa.
Walikataa tu wakasema wewe na hiyo miaka yako 9 ungaliki mdogo.
Eh.
Unanidanganya. Ah. Kweli au ndanganya?
Aa.
Sasa wewe unapendaje?
Ah.
Wewe unapendaje? Tukurudishe kwa masomo au?
Masomo tu.
Niangalie kwanza nitizame. Unapendaje? Niambie, nikurudishe kwa masomo?
Eh.
Aha. Sasa hivi kwa masomo unahitaji nini? Kusema wewe uende kwa masomo unakosa nini?
Makaye na mango na vilato.
Sawa sawa, anasema kwamba kwa jina anaitwa nani?
Isufu.
Anaitwa Yusufu. Anadai kwamba eti ana miaka 9 ila shuleni wamemkataa. Sio kweli, ni mtoto tu ameshindwa kujieleza. Ukweli ni kwamba hali halisi ya maisha ndio ilisababishwa Yusufu asiendi shule. Anakosa viatu, anakosa uniform, anakosa daftari. Kwa hiyo kama una uwezo tu wa kumsaidia, msaidie, bado angali mdogo, anahitaji kwenda shule. Huenda anaweza akawa rais wa kesho na akasaidia jamii. Kwa sasa hivi mtoto wa miaka 9 shule hajaenda, inasikitisha sana. Acha basi nipate nafasi ya kuongea na wamama ambao walikimbilia kwenye mjengo huu wapate kutuambia mazingira yako vipi, ilikuwaje, walifikaje hapa, maji yalianza saa ngapi na mengine na mengine. Kwa hiyo tuwasikilize. Habari yenu wamama? Nimeamua kuja kuwaona kwa sababu matatizo ambayo yaliwakumba yalitukumba sisi wote, na tulijikuta sisi kama familia tuje tuwaone ili tupate kuwasikiliza na wengine ambao wako nje ya nchi au mbali na hapa wapate pia kuwasikiliza. Huenda anaweza kawa mtu yoyote ambaye ameguswa na hichi kitu anaweza akafanya chochote kwa ajili yenu. Habari yako kwanza mrembo?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Kiza.
Mbona sauti yako kama ndogo? Yaani Yusufu amekuzidi sauti, sio vizuri. Unaitwa Kiza? Hebu tuambie kwanza, nyumbani ni sehemu gani?
Nyumbani ni sehemu hapo Kunyangara. Lakini mai ndo imetutatiza.
Wewe kidogo naona kama vile bado una stress za maji, hata kuongea kwako inasumbua. Habari yako Maya?
Salama dada.
Unaweza ukatuambia haya maji ilikuwaje mpaka maji yakazagaa mtaa wote?
Sisi tulikuwa tunalala nyumbani, tukasimuka tu hivi tunaona tunarowana, masufuria yanakuwa juu ya maji. Ndio sasa tutafute sehemu ambayo tutajikinga. Ndivyo tunakaa tu, yani kukinyumba kina mamilango akima, yani tu ni hivyo hivyo tu.
Na haya maji yalianza saa ngapi? Siku gani, saa ngapi?
Hivi sasa ina siku tatu.
Kwa hiyo na wewe nyumbani kwako pia sasa hivi maji yamejaa nyumba nzima.
Yani hewa na utasema nasema hii ni mlango, hii ni dirisha, yani pote ndani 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 kote ni maji.
Na unatarajia kwamba kwa mazingira na dalili jinsi unavyoiona, unatarajia hayo maji yanaweza yakachukua muda gani? Wiki, mwezi, kusema urudi nyumbani kwako?
Sidhani kabisa.
Yaani sidhani kama itaisha sasa hivi. Ni mingi sana.
Hapa ulipo unaona kama vile ni mjengo mkubwa na bado unajengwa haujakamilika. Mpaka ufike hapa una muhusika wa jumba hili unamfahamu?
Hapana, tumeomba omba tu kwa jirani tu. Sasa musika hayuko hapa karibu. Musika anaishi Bujumbura. Sasa ambaye mtu ametupatia hapa ni Mwipwa. Huyo musika ndio akasema mjihifadhi kwanza hapa siku mbili tatu, sasa na mtafute wenye mtafanza. Sasa na si wenyewe hatuna hata basha ya kujenga, yani hatuna hata nafasi kwa tutaenda. Hatuna hata kabisa.
Na toka mlivyokaa hapa serikali inasemaje?
Serikali yani hatujibu hata kitu kimoja. Tunaona tu hivi hivi tu. Na tunaona hata mtoto mmoja wa serikali.
Mtazamaji, hayo ni malalamiko ya wahanga wa mafuriko wa Kiromoni. Acha nichukue nafasi ya kuongea na mama hapa. Sasa hizi naona kama vile kidogo wewe ni mnyonge mnyonge, labda ni kufuatana na hali halisi ambayo iliyopo.
Nzuri.
Hebu tuambie tu kidogo au kwa kifupi kufuatana na maji haya, na ninyi kama wakaaji mpaka sasa hivi mazingira yako vipi na mnategemea nini hasa?
Wapi, hatuna hata mazingira mazuri hapa, na hata upate hiyo chakula hautaikula juu roho haiko mtumbu. Niko nategemea sami mama mzima wapata hapa nilale na bafie ba miaka 15, bagarso 18, 19, hakuna baba hakuna mama, sie wote njo roho hapa inahangaika, sijui cha kufanya, kama tufanye nini, kama tufanye aye, hatujui hata kabisa, hatuna cha kufanya.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba wewe jinsi ulivyo hapa unalala na binti zako, unalala na vijana wako, kitu ambacho sio vizuri.
Ndio
Na unaweza kaambia watu ambao wanakufuata kwenye TV sasa hivi, hata serikali yetu unaweza kaiambia nini kufuatana na mazingira ambayo unayaishi kwa sasa?
kia kwanza kwa kilikuwa natafuta tu kuwaomba bange tusaidia na mabashe juu tukijenga bashe hii fasi yenye panakauka mai unatia bashe yako utajua utajengea bale bafie bakubwa bashe bagarso bashe na we baba na mama mnajikinga mwingine bashe juu huyu mwenye hii nyumba kitufukuza hatuna cha kufanya, tutaishi mbarabara sawa ndege.
Na katika maisha yako huwa unajishughulisha na kazi gani?
Mie niko mkulima, nilikuwa mkulima, sikleri nayo ilikuya ikangola mashamba yote. Hivi unatuona hivi hatuna la A wala la B, kula kwa peke shida. Sijui unaweza eleza nini, sijui unaweza sema nini. Hivi tunaishi sawa, hata popo kwanza inaruka na inapata kuita logotea, sie hatuna nafasi ya kulogotea. Mai viboko vinayala, babwana baendi kuroa mashamba balingola, hatujui tufanye nini. Mungu ye peke na lete tusikilie huruma, iangalie gisi ya kufanya juu bila hivyo tutapiga watoto mchungu.
AC Company TV, acha nikwambie tu kwamba hii ni chaguo la wengi. Ndio maana tuko hapa maeneo ya Kiromoni ambao wamama wanatoa malalamiko yao kufuatana na mafuriko ambayo yalianza toka juzi mpaka leo hii wameamua kujikuta wako kwenye kijumba kimoja tu. Yaani hapa hakuna baba, hakuna sehemu ya mama, hakuna chumba cha watoto, wote tu wanakusanyika kama dagaa. Acha niseme tu kwamba mama, pole kwanza kwa kile ambacho kinawakuta. Na kwa kitu kingine labda nikwambie, unajua sasa hivi kuna madhara mengi. Kuna hili janga ambalo lipo corona, kuna kipindupindu huku kwetu tunaita kolera kwa lugha ya Kimombo, sasa hivi inasumbua mji wetu. Mazingira ambayo mnaishi, hamuoni kwamba ni hatari kwa afya yenu?
Ndiyo ni hatari sana tena tu sana juu maji yenyewe njo tunapigisha, njo tunasukulisha vyombo, njo tunakoga.
Haya ya maji, ya maji ya mafuriko.
Aya yenyewe yamekuja haya njo haya hiyo kipompa njo tunakunywa sasa. Kipompa chenyewe kinachangana na haya, itabidi tutakunywa na haya haya.
Mtazamaji wangu, hali ni mbaya sana. Kama ulishuhudia video yetu ya juzi na jana, wafanyakazi wa AC Company, uongozi mzima wa AC Company Limited walikuwa Kiliba, mliwafuata na watu wa Kiliba walitoa malalamiko yao. Leo hii tuko Kiromoni ambao watu wa Kiromoni wanadai kwamba hali ni mbaya, na cha kushangaza zaidi ni kusema kwamba hata maji ambayo wanayakunywa ni haya ya maji machafu ambayo umeshuhudia. Mimi kama mtangazaji wako unapita ndani, natembea ndani, watu wanayachota, yani wanapikia hayo hayo, wanakunywa hayo hayo, kiasi kwamba kusema kwamba ni hatari kwa afya yao. Acha niseme tu kwamba inasikitisha hii hali na haijapendeza. Endelea kuwa nasi ili ushuhudie ni kipi ambacho kipo kwa siku ya leo. Ninaye bibi hapa. Bibi, habari yako?
Mzuri sana.
Bibi, tuambie unajisikiaje?
Mi naona najisikia juu nilikuwa nalala ndani ya nyumba nikasituka kanilijikojorea, kumbe mai naisha ingia katika nyumba. Njala, watoto kufa njala, mie pia kufa njala.
Vitu vimoya viko vinatembea mumai hivi, bumasahani, bumanguo, bumavyungu. Tunaomba kabisa leta itusaidie, tuone kama watoto wanaweza kupona ile njara, bapate kanguo kakuvara. Njo gisi tunaomba kwenyu kabisa. Kuna lingine la kusema na
Kuna watu walikuwa wanatumia mitumbwi kwa ajili ya kuvuka sehemu ya pili kwenda kulima na kwenda kufanya vitu vingine. Sasa hivi mto Nyangara umevimba na kusambaza watu makao yao. Sina maana kwamba maji ni mengi. Je, wale watu ambao walikuwa wakivuka kwenye mitumbu na kwenda sehemu ya pili kwenda kufanya makazi yao kama kulima na vitu vingine, mpaka sasa hivi bado kweli hizo kazi zinafanyika?
hapana, juu ya mai bamoya habavuke na mashamba balisa ngora, hakuna fasi tena ya kutumika, ase mutatavuka aende kutumika. Hivi tunakosewa na kwenye tutaenda hatuna mbele hatuna nyuma.
Pole sana mama, najua pamoja na Mungu atakufariji, serikali inasikia na watazamaji wetu wanasikia. Pamoja na Mungu najua kila kitu kitakuwa sawa. Pole sana.
Ndiyo.
Naam, baada ya kushuhudia majanga yaliyosababisha na ziwa Nyangara, tuko kwa upande wa pili tushuhudie majanga yaliyosababisha na ziwa Tanganyika. Huko pale pale na mimi mtangazaji La Blonde Divine Mariana, nilikuambia kwamba tuko kwenye kata la Kavimvira, sehemu panaitwa Nyangara ambao watu walikumbwa na mafuriko kwa mara nyingine. Hebu nifate nishuhudie ili na wewe upate kushuhudia ni jinsi gani bado ziwa Tanganyika lingali linasababisha wakaaji wa Uvira kupoteza sehemu zao za kuishi. Hebu shuhudia. Nikujuze tu kwamba maji haya mafuriko hayakulenga tu watu ambao wasiojiweza, hata na wale ambao wana uwezo wao pia wanalalamika kufatana na jinsi makazi yao, sehemu yao ya kuishi kunaharibika kufatana na mafuriko haya. Hebu chunguza mazingira haya, ni sehemu ambapo mtu ambaye alikuwa anaishi na familia yake na ni sehemu ambapo alijitahidi kutengeneza mazingira ya nyumbani kwake pawe mazuri, ila bahati mbaya ziwa Tanganyika ilikuja kumshambulia na kumharibia makao yake. Hebu nikutane naye kama sijakosea, najua nimekutana na baba hapa ambaye atajitambulisha kwa majina na tupate kujua, je, yeye ndo mwenyeji au vipi? Karibu, habari yako baba?
Bazima kidogo.
Kwa jina unaitwa nani?
Mi naitwa Musesa Mbili Mavuba Jager, niko mkaaji wa hapa Kiromoni.
Sawa sawa, tumeshatembea sehemu mbalimbali, tunagundua kwamba wakazi wengi wa Kiromoni wamehama makao yao. Lakini je, wewe kwanza hapa ni nyumbani ama vipi?
Hapa ni nyumbani kwangu, naishi hapa kweneko.
Nimegundua kwamba ziwa Tanganyika pia nao limekushambulia na limekuharibia mazingira ya nyumbani, licha ya kwamba umejitahidi pia kutengeneza nyumbani pawe vizuri na haujachukua maamuzi ya kuhama hapa na kutafuta sehemu nyingine ya kuhama. Kwa nini?
Unajua kama shibote tukakimbia mwingine na mwingine naharibika. Nikasema no, tafadhali nipigane nipambane na maji polepole, juu asili tu ya hii maji ni moja, ni maji yenye haitarudia, ni maji tunaishi nayo, lazima tugawanye. Nikaanza kumwanga udongo polepole, kuangalia fasi tutaachia maji na fasi na sisi tutaishi.
Hebu namsikiliza vizuri, ni mtu ambaye anajitahidi kupambana na maji, sio kwamba wale watu wengine maji yakija tu anahama sehemu anakoishi na kwenda kutafuta sehemu ambapo atapewa hifadhi. Ila Mheshimiwa Jager anasema kwamba yeye hapa ni nyumbani kwake na kweli ziwa Tanganyika linaendelea kumfuatilia, ila anasema kwamba atapambana nalo. Vipi sasa, kufuatana na hii hali ambayo uko hapa nyumbani kwako, kipi ambacho unaona kinakusonga, yani kinakunyima raha, au kuna project ambayo ulikuwa umepanga kuifanya hapa nyumbani kwako imesimamishwa kufuatana na haya maji?
Hapa nimefanya project ya hotel. Hapa ni hotel njo niko na ile projet ya hotel. Me mai gisi inapanda inatuma ke ile projet mimi nasimamisha kwanza niangalie gisi ya kugawanya na mai na udongo.
Na una matumaini gani kuhusu haya maji?
Niko na matumaini kama tunapata uwezo wa kuweza kuleta laterite. Laterite ni hii udongo yenye wanatia kwa barabara. Tukatia laterite mafasi fulani fulani, tunaweza tukarekipere biwanja. Bila kutia laterite siwazie kama tutarekipere biwanja. Na tuko 300 metre, metre 300 na Tanganyika. Tanganyika kule kuko sa mchanga na inacheza inasukuma mai huko. Na kuko ziwa inaitwa hii ziwa ya Kiliba inamwanga mai kunyangara na Nyangara naye anamwanga huko.
Donc hatuya drainer mungini kutiatia ma miferegi juu ya kusindikiza mai mpaka Tanganyika. Yani miferegi inamwanga mai mungini, hakuna manjia. Tukajikaza kutiatia manjia, tunaweza kukausha huku kwetu na mwingine unaweza kuwa sauvé. Bila vile ni kupigana na latérite tu, kila mtu fasi yake.
Na haya maji kama jinsi naona ni mengi kweli, yanakuwa na muda gani?
Hivi tunaanza kuingia kwa mwaka wa 4 tangia mafuriko ilianza hapa Uvira. Ya kwanza ilipigaka ikapiga kabisa, watu wakakimbia, kisha ikafanya tena kama miezi ngapi hivi kukakuja ingine ya nguvu, na tangia ilikuya tuko tu nje hivi ni mwaka wa 4 tuko na maji permanent.
Umesema kwamba hapa ni nyumbani kwako, naona mazingira yako hovyo hovyo hivi, unaweza ukanionyesha nyumba ambayo ulikuwa unalala ndani wewe na familia yako iko wapi?
Nyumba nilikuwa nalala hapa, chumba yangu njo hiyo pale njoko nilikuwa nalala.
Hebu tuelekee kutizama sehemu ambapo ilikuwa sasa ni nyumba yake ambayo alikuwa anaishi na familia. Tutizame mazingira yako vipi, maana kama jinsi umeshuhudia kuna sehemu mbalimbali, kuna sehemu za kupumzika, kuna sehemu za mifugo. Kwa hiyo tunaelekea nyumbani kwake sasa ili tushuhudie mazingira ya nyumbani kwake.
Zamani tulikuwa tunapita hapa kwa sababu ndio kulikuwa barabara.
Ndio.
Sasa inakuwa iko maji, ndio tunafanya kwanza kutusaidia na ububu kilalo. Hii ndio nyumba yangu fasi nilikuwa nalala.
Hebu shuhudia ni jinsi gani alivyojitahidi. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa ndo ilikuwa sehemu yako ya kulala. Mtazamaji, shuhudia hili tukio, shuhudia hiki kitu. Hapa ndipo ilikuwa sehemu ambapo Papa Jager alikuwa anaishi na familia. Yaani ndo nyumba yake ambayo mna kila kitu, nguo zake, vitanda, lakini ni tofauti. Hayo yote yanasababishwa na mafuriko ambayo yanazidi kusonga sana mji wetu wa Uvira. Na ukichunguza kama jinsi majengo alijitahidi, yani utafikiria ni Japan. Yaani maji sehemu tofauti, na yeye ameamua kupambana nayo kama jinsi alivyosema, kutaka tu angalia ni jinsi gani huenda siku moja hali inaweza ikawa kuwa nzuri na akajikuta amerudi kwenye familia yake, ila tayari nyumba yake imebomoka. Imebomoka kwa kipindi gani?
Imebomoka kama saa hii maji ya pili imekuja ndio imebomoka.
Na familia, mke na watoto wako wapi sasa hivi?
Nimewatuma nje.
Kwa hiyo umechukua familia, mke na watoto kuwatuma nje ya nchi ili wewe ubaki unapambana na maji.
Ndio mama.
Kipi ambacho unaweza kiambia serikali? Hawajawahi hata siku moja kukuja hapa kukuona au kukuhoji kufuatana na hii hali?
Nadhani mko wa kwanza mnafika kuniona. Mko.
Unaweza kaiambia nini serikali?
Kitu mimi naweza omba kwa serikali ni kutizama watu angalilie kwanza hapa kwa Uvira kuhusu hii mafuriko, kuangalia kitu gani wanaweza fanya juu ya hii mafuriko.
Asante sana, labda nikuachie muda tena wa kuendelea na mambo yako, maana nilikukuta kwa kwenye mishemishe. Sitaki nikuchoshe sana, tutazidi kuwasiliana na shukrani. Najua mpaka sasa hivi bado uko kwenye TV yako na ulishashuhudia vingi ambavyo vilitufanya sisi tuwe maeneo ya Kiromoni, na hapa ambapo tulipo ulishapafahamu ni sehemu gani na ni kwa nani. Ila ngoja kwanza, nimeona jambo fulani, kuna kajumba ambako nimekaona kadogo na watu wamo ndani, acha niende kuona ni kipi ambacho kinafanyika mle ndani na kale kajumba kanahusu nini. Kwa hiyo utajua vingi, nifuate tu. Yeah. Wow. Hodi.
Karibu.
Habari yenu?
Nzuri, nani kazi?
Leo tuliamua kuja kuwaona, na hapa tumeshafika, tumekaribishwa vizuri, tumefanya mahojiano na baba ambaye ni mwenyeji wa hapa. Kwa hiyo labda tupate nafasi ya kuongea na wewe kama hutojali, lakini kwa majina unaitwa nani?
Naitwa kwa Bishikwabo cha Espoir.
Okay, wewe nimekuona hapa. Hivi unaweza kaniambia kwa kifupi hii mazingira? Nimeona jiko, kuna nyanya, sijui kuna vitunguu, kuna kafe. Hii mazingira hapa ni sehemu gani?
Hapa ni sehemu tunapokelea wageni.
Kwa hiyo hata mimi mgeni hivi nimefika, lazima mnipokelee hapa, si ndio?
Ndio kabisa.
Sasa unakuja kujikuta sehemu ambapo unapokelea mgeni na ndo hapo hapo unapikia na ndo hapo hapo nadhani ndo atakulia hapo hapo. Kwa nini umeamua kupanga hizo plan?
Yaani juu ya maji kuwa mengi, tumeamua kukaa hapa ndani ya maji tu kwa sehemu kidogo kuikalia kutumia chakula.
Na nimeona chungu kiko jikoni. Mpishi ni nani, wewe au?
Ni mimi mwenyewe.
Na kwa nini uliamua wewe mtoto wa kiume upike? Wanawake hawapo au umeamua tu?
Nimeamua kupiga.
Unajua? Hebu tuambie, Baba mwenye hapa anasema kwamba yeye hayuko tayari kutoka kwenye maeneo haya na kwenda sehemu nyingine. Na wewe ulikuwa unaishi hapa hapa au shughuli zako ni kuja kupika tu na kurudi?
Shughuli zangu ni kupiga tu na kurudi.
Nyumbani ni wapi?
Kavimvira.
Kavimvira maeneo gani?
Soko ma Avenue du Marché.
Okay. Nikujuze tu kwamba mtazamaji wangu, hapa ni Kiromoni tulipo, na hapa ambapo sehemu ambapo unaniona ni kwa baba ambaye anaitwa kwa jina la Jager. Baadhi ya watu wengi wa hapa nyumbani Uva wanamfahamu na tumepata nafasi ya kumuona na kuja hapa nyumbani kwake, maana kati ya watu ambao ni wahanga wa mafuriko na yeye ni mmoja wao. Hapa jinsi kama jinsi unasikia kaka alisema, hapa ni sehemu ya kupokea wageni. Kwa hiyo ukihitaji kuja kumtembelea Papa Jager, unakuja utakaribishwa, kila kitu kipo, kuna chakula, kuna chai, kuna kafi na nadhani hata na ugali pia upo.
Yote iko.
Asante. Mtazamaji wangu, nadhani umeshashuhudia maeneo mbalimbali ya ndani ya ua huu. Nikwambie tu kwamba Ziwa Tanganyika nalo limefanya mambo ambayo sasa hivi watu wanazidi kuchanganyikiwa kufuatana na mazingira ya manyumbani kwao. Na hapa ambapo unaniona, licha ya kwamba baba mwenye hapa alijitahidi kutengeneza baadhi ya vilalo, kumwaga viudongo kwenye upango wake, lakini mpaka sasa hivi mambo hayajachanga. Nipo hapa nashimama ni juu ya maji kwa muda wote, nikidumbukia hali ni mbaya. Kwa hiyo nikujuze tu kwamba kwenye mji wetu wa Uvira hali ni mbaya kufatana na maji. Yani tunastingwa sehemu zote. Ziwa Nyangara inasumbua, Ziwa Tanganyika inasumbua, watu wa Kiliba na wenyewe kule wanasumbulika. Kwa hiyo hali ni mbaya, mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, na ndio maana tuko hapa kwa kukujuza mengi kufatana na nyumbani kwetu. Baada ya kuachana na watu wa Kiromoni ambao mmeshuhudia matukio na jinsi gani wameathirika na mafuriko, hapa tupo ni Kavimvira, na nikujuze tu kwamba tunakuja kumuona mama huyu ambaye ni mama ambaye naye yuko katika kile kitengo cha wamama wajane na wale watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo tuliona ni vema pia tumpitie, maana naye ni mmoja kati ya wahanga wa mafuriko. Tupate nafasi ya kuongea naye machache tu. Hodi. Nipo hapa na kuhitaji tuongee mawili matatu ni kufuatana na mazingira ambayo yaliyopo hapa nyumbani. Kwanza habari yako?
Mzuri kidogo.
Vipi hali halisi hapa nyumbani? Maana naona maji yanawasonga sana.
Hali sio nzuri kusudi unaona gisi maji yanatusonga. Yaani siwezi nikakwambia kama yametoka wapi juu tuliamka tu tukakuta maji tayari yameshazingira nyumba nzima.
Na vipi haya maji yako kwa nje tu na kwa ndani au?
Yaani na ndani mpaka ndani kabisa maji yapo mengi sana.
Na ukichunguza haya maji yanazidi kuwasonga sana, yanakuwa unasema haujui yalitokea wapi?
Yaani ndio naweza kusema kama ni kifupi. Juu kama ni Nyangara huwa inajaga ni mwezi wa 4 ndio tunakimbiaga. Lakini nashangaa cha ajabu hapa tunakuwa ni mwezi wa pili sasa. Naweza nikasema kama ni Nyangara wala naweza nikasema ni
Kuna misemo ya watu wanadai kwamba eti ni ule mto ambao ulitoboka Kiliba ndio ilisababisha mpaka ikaja kujitupa ikajichanga na Nyangara, ndo haya madhara yakajitokeza. Ni kweli?
Yaani ndio tunasikia hivyo na inaweza kuwa ni kweli juu kwa gisi inavyokuja inakuwa kama vile ni mtoni sio Nyangara tena.
Tofauti na AC Company TV kuja kukuona, wengine wanani walishakuja kuona serikali au shirika zingine zishafika hapa kwa ajili ya janga hili?
Sijaona hata mmoja.
Na vipi familia, wewe na watoto, mnaonaje haya maji yakizidi? Mnaweza mkachukua maamuzi gani?
Maamuzi yoyote yanaweza kakua ilikuwa ni kutoka, lakini pesa zenyewe hakuna za kusema unaweza ukatoka uende kupanga. Yaani tunaikaa tu humo hivi. Tunachukua vitanda tunavitia juu. Njoo ikibidi saa usiku tunaingia tunalala, tunapanda katika matafari, tunapanga panga hivi. Njoo tunaingia kitanda tunalala.
Na usingizi unaopata mzuri kabisa kama kawaida au?
Usingizi hauwezi ukaupata, utaupata aje na uko kwenye maji?
Mtazamaji wa AC Company TV, nilivyokuambia huyu ni mama ambaye yupo hapa na mazingira yake pia umeyaona. Hapa ni Kavimvira, sio Kiromoni, ila nikwambie tu kwamba mji wetu wa Uvira bado unazidi kukumbwa na majanga ya mafuriko. Acha tu niseme pole kwa mara nyingine.
Asante sana, tumepoa.
Shukrani. Na mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi, kama jinsi nilivyokuambia siku ya leo, AC Company TV iliamua kwenda kutembelea kata la Kiromoni, ambapo ulishuhudia ni jinsi gani watu wa Kiromoni wamekumbwa na janga la mafuriko ambalo limesababishwa na ziwa Nyangara. Na pia tupo hapa Kavimvira ili kushuhudia majanga yale yale ambayo yanazidi kukumba watu wa Kavimvira wakiwemo na watu wa Kiromoni pia. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kwamba ulishuhudia video zetu za jana.
Timu nzima ya AC Company TV na AC Company Limited ilikuwa sehemu ambapo panajulikana kwa jina la Kiliba. Kama unajua Kiliba ni sehemu ambapo nao wahanga wa mafuriko wapo. Watu wa Kiliba nao walikumbwa na janga la mafuriko ambao lilisababisha watu kupoteza makao yao, kupoteza makazi zao na vitu vyao. Na mpaka sasa hivi kama ulishuhudia ile video, watu wa Kiliba watu wanalala mashuleni na wengine bado wanatangatanga. Hilo janga pia lipo katika mji wetu wa Uvira, sio geni, lipo, liliwahi kutokea na mpaka sasa hivi bado lipo. Nikujuze tu kwamba kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho, na hapa ndipo tumefikia mwisho kwa siku ya leo. Shukrani zangu za dhati ziwafikie kwa wale wote ambao wanadhamini AC Company TV kwa kuzidi kupiga hatua, na ninyi watazamaji wetu wote tunawapenda. Kwa hiyo tukutane kwa majaliwa siku nyingine. Bye bye.